Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nur Online TV. Ni katika ofisi za Tume ya Uchaguzi ya SUSO hapa katika Chuo Kikuu cha Sumait Zanzibar, ambapo viongozi mbalimbali wameweza kufika hapa kwa ajili ya kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali, na hii ni baada ya mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi kutangaza tarehe ya kuchukua pamoja na kurejesha fomu kwa wale wote ambao wametia nia ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika chuo hiki cha Sumait hapa Zanzibar. Ungana nami katika kufuatilia tuone viongozi hawa waliofika katika ofisi hii ya tume ya SUSO ni kitu gani ambacho watatueleza kutokana na nia zao ambazo wamezitia katika kugombea nafasi mbalimbali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nur Online TV, tukiwa katika ofisi za Tume ya Uchaguzi ya SUSO katika Chuo Kikuu cha Sumait kilichoko Zanzibar. Ni harakati za kuelekea katika uchaguzi wa serikali ya wanafunzi tayari imeshaanza na baadhi ya viongozi wamejitokeza kwa ajili ya kuchukua fomu kwa wale ambao wameshatia nia kupigania harakati hizo. Mbele yangu ninaye miongoni mwa wagombea urais ambao wameweza kuja kuchukua fomu katika ofisi hizi za Tume ya Uchaguzi ya SUSO katika Chuo Kikuu cha Sumait. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Naam, hebu jitambulishe jina lako ni nani na unatokea katika jimbo gani hapa chuoni?
Kwa jina naitwa Said Saidi Ali Juma, ni mwanafunzi wa Sumait University katika Bachelor of Science in Information Technology second year. Ni miongoni mwa tiania, yani wagombea urais wa mwaka 2022 2023.
Naam, hebu tuambie nini haswa sera zako kwa wajumbe ambao watakuja kukupigia kura, unawaambia nini? Nini hasa lengo la wewe kuchukua fomu hii?
Sera zangu siwezi kutoa sera kwa sababu mpaka sasa bado kampeni hazijafunguliwa. Ili niweze kutoa sera, maanake lazima kampeni zifunguliwe. Kwa hiyo sasa hivi nikitoa sera zangu, maanake itakuwa nimevunja sheria. Kwa hiyo napenda sana kufuata sheria.
Naam, labda lengo kuu ni nini? Lengo kuu ni nini haswa?
Lengo kuu ni kuwasaidia wanafunzi ili tuweze kufikia sehemu mzuri.
Naam, huyo ni miongoni mwa watiania katika ngazi za urais ambao wameweza kufika hapa katika ofisi hizi za Tume ya Uchaguzi ya SUSO katika Chuo Kikuu cha Sumait hapa Zanzibar. Pembeni yake yupo makamu wa rais ambaye anaweza pia akatuambia nini hasa ambacho kimempelekea kuja kugombea nafasi hii ya makamu wa rais. Sheikh, karibu. Huyo ni makamu wa rais kutoka katika chuo hiki cha Sumait hapa Zanzibar ambaye pia ametoka katika kuchukua fomu hivi katika ofisi za Tume ya Uchaguzi ya SUSO hapa katika Chuo Kikuu cha Sumait.
Naam.
Sheikh, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Jitambulishe jina na utuambie unatokea katika jimbo gani?
Kwa majina naitwa Habib Ali Mohamed, ni jimbo la HG.
Nini haswa dhamira yako ya kuchukua fomu katika nafasi hii ya umakamu wa rais?
Dhamira ya kuchukua fomu katika kuwa makamu wa rais ni kuweza kusaidia matatizo ya wanafunzi na kuweza kukiimarisha chuo chetu kwa ujumla.
Naam. Shukrani sana.
Asante.
Naam, walioko pembeni hapa pia ni miongoni mwa viongozi ambao wameambatana naye, watakuja watatuambia je, nini haswa lengo la kuja hapa. Hapa ninaye miongoni mwa mbunge ambaye ametiania. Shehe, tujitambulishe jina lako, tuambie umetokea jimbo gani?
Kwa majina naitwa Amur Haji Mohamed na natokea jimbo la BC, Biology Chemistry.
Naam. Nini haswa lengo la wewe kuja kuchukua nafasi za ubunge?
Lengo kuu ni kwa kuweza kuwasaidia kuwatumikia wanasumeti ili kuweza kufikia mahali sahihi.
Naam. Labda baada ya hapa katika kuwatumikia, na nini hasa ambacho unatarajia baada ya kupata nafasi hizo za ubunge? Kipi kikubwa ambacho unatarajia kuwafanyia vijana wako?
Ni mambo mengi sana mazuri, ni mambo mengi sana mazuri. Siwezi kusema kwamba ni mambo gani ambayo nitayafanyia kwa wakati huu, lakini ni mambo mazuri sana ambayo nategemea kwamba nitayafanya ili waweze kunufaika wanafunzi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Anayetokea hapo ni mbunge ambaye pia ataweza kujitambulisha jina lake, atuambie nini haswa dhamira yake ambayo imempelekea kuja kuchukua fomu katika ofisi hizi za Tume ya Uchaguzi ya SUSO. Sheikh, salamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, hebu jitambulishe jina lako, tuambie unatokea jimbo gani?
Kwa majina anaitwa Mr. Mwalimu Hamis Hamadi, ni mgombea ubunge katika jimbo la Science 2 ambapo nasomea kozi ya Biology Chemistry kada ya ualimu. Nimechukua nafasi hii kuja kugombea ubunge katika jimbo langu ili kuhakikisha wanafunzi wa BC mwaka wa pili Hawapati matatizo yote, na pindi yanapotokea ni matatizo tuweze kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kuwatatua.
Naam, shukrani sana.
Asante sana.
Asante. Ni miongoni pia mwa baadhi ya viongozi ambao wameweza kufika hapa katika ofisi ya Tume ya Uchaguzi ya SUSO kwa ajili ya kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali. Shehe, jitambulishe jina lako, tuambie unatokea jimbo gani?
Kwa jina naitwa Kasim Khamis Bitogwa. Ni mwanafunzi wa Sumait University, ICT Bachelor of Science in Information and Communication Technology. Nimetoka katika ofisi za tume kuchukua fomu ya ugombea wa ubunge.
Naam, nini haswa dhamira kuu ambayo imekusukuma mpaka kuchukua fomu ya ugombea wa bunge?
Dhamira yangu kuu ni kuwasaidia na kufanya wafikie mahala pazuri wanafunzi wenzangu ninaosoma nao katika bachi yangu. Hiyo ndio dhamira yangu kuu.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa An-Nur Online TV, hao ni baadhi ya viongozi ambao wamekuja katika tume hii ya uchaguzi ya SUSO hapa katika chuo kikuu cha Sumait, ambapo wameweza kueleza nia pamoja na madhumuni yao ya kuja kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali. Kikubwa mpenzi mtazamaji, usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya An-Nur Online TV. Asanteni.